Karibu sana kuitazama Kipepeo Digital TV. Jina langu naitwa Elijah Beyeza, niko hapa Dar es Salaam, Tanzania, makao makuu ya chama cha ACT Wazalendo. Kama waandishi wa habari leo tumeitwa, lengo ni kuzungumzia deni la taifa. Kama chama cha ACT Wazalendo, wao wametafakari na wamekuja na hili la kufanya ili kupunguza makali ya deni la taifa. Mzungumzaji wa siku ya leo ni msemaji wa sekta ya uchumi na fedha, anaitwa ndugu Emmanuel Mvula. Machache kati ya mengi aliyozungumza ni kuweka nguvu katika kati ya Lichuchuma na Liganga. Huyo hapa tumsikilize.
Vile tunaitaka serikali ichukue hatua zifuatazo. Kwanza, kuweka nguvu kubwa sana Mchuchuma na Liganga ili kuweza kusafirisha chuma nje ya nchi. Kuna yale mazao nimeyataja, lakini tuna kitu kingine tunachoweza kukipeleka nje ambacho ni chuma kutoka Mchuchuma na Liganga. Mahitaji ya chuma ni makubwa sana duniani na sisi tuna chuma pale Mchuchuma na Liganga. Tukiweza kuuza chuma, kusafirisha chuma na kuuza, tunaweza tukapata fedha nyingi, lakini pia tunaweza tukauza ndani ya nchi chuma ambacho kina mahitaji makubwa sana. Ripoti ya Benki Kuu inaonyesha kwamba tuliagiza chuma cha shilingi trilioni 1.63 katika kipindi cha mwaka 2022. Kuanzia Januari 2022 mpaka sasa tumeagiza chuma cha thamani hiyo, wakati tunacho tungeweza. Kwa hiyo tusingeweza kuagiza nje, biashara ya nje ya maingizo ya ndani ingekuwa kidogo, hizi fedha zote tungeweza kupata ndani. Lakini pia serikali ipunguze matumizi ya bidhaa zisizo za ulazima kutoka nje ya nchi ili kuleta uwiano wa kibiashara. Kama mnavyofahamu, malighafi kubwa tulizoingiza nchini kwenye miradi mikubwa kama reli, standard gauge pamoja na bwawa la Mwalimu Nyerere hayakuwa na sababu. Mojawapo ni hicho chuma kingeweza kutoka ndani, kwa hiyo tusinge import.